بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان وتابعي تابعيهم إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. وبعد، أحبتي في الله، ndugu zangu katika iman, tukiwa katika khatimat shahr Rajab al-Haram, Rajab al-Asam, Rajab al-Asab, Rajab Mudhar, ila akhiri asmaihi, tukiwa katika kuhitimisha, tuko katika kuaga mwezi mtukufu wa Rajab, na huku tukijitayarisha kwa nyoyo zetu na kwa imani zetu na kwa himma zetu katika kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunajitayarisha kupokea mwezi wa Shaaban ambao baada yake utakuja mwezi mtukufu Shahrul Umma, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo hatuna budi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allahumma barik lana fi khatimati Rajab wa ballighna Sha'ban wa ballighna Ramadhan wa anta radhin anna ya Rahman. Munasaba mkubwa uliopatikana katika mwezi wa Rajab, mbali na matukio tofauti tofauti, lakini lilojitokeza mbele zaidi na lilokusanya durus na ibar na idhat, mazingatio, masomo, nasaha, bishara na kheri mbalimbali, ni tukio la safari tukufu aliyopelekwa na aliyosharifishwa kwayo kipenzi chetu na mtume wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nayo si nyingine ni safari ya al-Isra wal Mi'raj. Ni safari mbili lakini ni safari moja. Ni safari moja lakini ina sehemu mbili, na ni safari mbili lakini ni safari moja. Kwa hivyo kwa shiki zote mbili, kwa pande zote mbili, safari ambayo kwamba ni ar-rihlatu al-ardhiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, na safari ambayo ni ar-rihlatu as-samawiyya min al-alam as-sufli ila al-alam al-ulwi, au min al-farshi ila ma ba'da al-arsh. Ni safari moja lakini ina sehemu mbili. Safari hii ndugu zangu itaelezwa na tutaisikia na tutafahamishwa kwa tafsil, na hakuna raha kama jambo kuelezwa in details, kwa tafsil. Mwenyezi Mungu mwenyewe apenda namna hiyo. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu raha ni kuelezwa kwa kufafanuliwa, kwa kupambanuliwa mpaka yale yaliyomo ndani, yale ambayo kwamba yatarajiwa yawe ni faida kwetu kama umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa mwisho, tuweze kula matunda ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yoyote katika sisi, baba au boss au ndugu au rafiki, akienda safari ya mbali, safari ambayo huku alikokwenda kuna mazuri mazuri, basi wale walioko huku nyuma alioacha watarajia kwamba watakuja kupata fruits ama natija ya safari aliyokwenda. Ikiwa amekwenda India mathalan, watu wanasubiri kupata bidhaa za India. Akienda Dubai, akirudi jamaa wajua kwamba ametuletea zawadi hizi na hizi zinazofanana na kule anakotoka, na kwengine na kwengine na kwengine. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama ummati wake, au kwa lugha nyingine sisi kama watoto wake, maana Mtume ni mlezi wetu sisi. Katika safari hii kubwa aliyokwenda, je, alikwenda ni safari ya kibinafsi? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhusisha yeye safari. Hakukuwa na visa ya binadamu yoyote wala jini ambao kwamba aliweza kusafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara wake aliopelekwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya safari ilikuwa ni yetu sisi ummati Muhammad. Hayo insha Allahu Ta'ala nina imani, na kama tulivyoahidiwa na ndugu yangu kaka yangu Said Saleh Izudin Jamalil Lail, yataelezwa kwa makini na kwa utulivu, na insha Allah Taala tutafaidika mengi. Usiku wa leo napenda nizunguke zunguke katika hii safari kama mfano wa chokora, niokote okote kitakachokujaliwa, ili insha Allah Taala ile dhana yake njema ya kwamba leo nitashiriki katika darasa lake zuri hili au darasa letu zuri hili, isiwe imepita patupu ile dhana, lakini kazi kubwa zaidi ataifanya yeye insha Allah Taala. Kwa hakika hii safari yazungumzwa sana. Waliomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama wameikubali hii safari, wakubali kwamba Israi na Mi'raji ni safari ambayo kwamba ya uhakika, ni safari ambayo kwamba ni ya kweli, hapana shaka. Ni safari ambayo kwamba ni ya yakini, haina discussion, hakuna nikash kwamba alikwenda hakwenda, kwa wenye kuamini. Na ndio maana al-yaqin, neno si twalizungumza tu nini yaqin, al-yaqin, ma huwa al-yaqin. Na jambo la kusikitisha, Waislamu twaishi katika zama zetu hatuna yaqin au iko katika kiwango cha chini, na ni kitu kikubwa sana ambacho kwamba kiliwatofautisha wa mwanzo wa umma huu na sisi ambao kwamba tuliokuja mwisho, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufananishe nyoyo zetu, atufananishe imani zetu, atufangamanishe fahamu zetu pamoja na fahamu na imani na yaqin waliokuwa nayo ar-ra'ilul awwal, nao ni ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni watuambia al-yaqinu huwa alladhi la yunaqishuhu al-aqlu, wantaha al-kalam. Ukisema nina yaqini mimi sasa hivi niko ndani ya msikiti wa Shibu nasikiza darsa ya Israi na Mi'raji na aliyoko mbele yangu ni fulani na fulani, ina maana hakuna mtu atakayekuja kukwambia ati ni kweli wewe uko ndani ya msikiti wa Shibu. Hivi sasa yuko mtu aweza kukwambia ni kweli wewe uko ndani ya msikiti wa Shibu? Akili yako yaweza kutatizika ama kuteteleka ama kubabaika? Wezi, kwa sababu una yaqini. Na yaqini ni ile ambayo kwamba haikubali nikash, haikubali mazungumzo yoyote ya mjadala kuhusu lile jambo. Kwa hivyo kwa wenye iman, masala haya ambayo kwamba yafungamana na Israi na Mi'raj, safari ya Bwana Mtume swalla sallama, kwao hayana shaka, bali ni yaqinun ambayo kwamba ilotulia katika nyoyo zao. Hata si ilmu al-yaqin au ainu al-yaqin, bali ni haqi al-yaqin. Maadamu Qur'ani ishatuambia Maadamu Mtume sallama katika hadithi zake ashatufahamisha, mjadala umekwisha kwa wenye imani. Lakini bado wako watu kama ilivyokuwa ada, na Mwenyezi Mungu alilijua hili kabla hata Isra na Mi'raji haijapatikana. Ndio wanazuoni wengi katika hili la kwamba baadhi ya binadamu watakuwa wapinga na wakataa kwamba mwanadamu Muhammad ni bashar, ni binadamu, aliweza namna gani katika usiku mmoja kwenda safari yote, bali hata si usiku mzima, ni sehemu tu ya usiku. Akili zao zakataa jambo kama hili. Mwenyezi Mungu alilijua hili. Watu namna hii wana kitu chaitwa amal basira, upofu wa nyoyo. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Na aliyekuwa hapa ni kipofu, hakuiona haki kupitia katika maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi huko akhira a'ma ay ashaddu ama, atakuwa kipofu zaidi. Wa adallu sabila, na atapotea zaidi njia ya kuokoka na njia ya peponi. Mambo ni mtu ayaone hapa hapa. Sa Qur'ani, watu kama hawa ambao kwamba wapenda mijadala, ilifahamisha mapema kwamba watakataa jambo kama hili kabla hata halijatuka. Tutasoma katika Suratul Isra, katikati ya sura huko, walimwambia Mtume sallama, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatukuamini mpaka uiamrishe ardhi pasuke itoe chemchemu ya maji. Haya, watoa zile challenges zao, tahadiyat, changamoto, wakawa wamjadili Mtume sallam. Mwisho akamwambia au tarqa fi sama, au ukitaka tukuamini ruka uende mbinguni. Mambo ya Isra na Mi'raji bado. Au tarqa fi sama, uruke uende zako mbinguni Muhammad, ndio tutakuamini. La walan nu'mina liruqiyika, hata ukaenda huko mbinguni hatutokuamini. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Qur'ani iliwaona, bali wacha kupelekwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anambia nyinyi mwakorofi, asli yenu ni wakorofi, ni washupavu, ni wakaidi, hamuitaki haki. Licha kupelekwa Mtume Muhammad, hata mungepelekwa nyinyi pia. Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wakapelekwa wao hiyo Israi na Mi'raji, licha kupelekwa Mtume Muhammad pia hawatuamini. Wangesema innama sukirat absaruna, wallahi macho yetu yametiwa uchawi, yamerogwa macho yetu. Mumekwenda nyinyi. Manake hakuna kitu laysa ma'al ain ain. Waarabu wasema hakuna baada ya wewe mwenyewe kuona kuuliza iko wapi. Wewe waniona kisha muulize mtu yuko wapi fulani, wewe waniona sasa hivi. Laysa ma'al ain ain, yani hakuna suali la aina wakati wewe mwenyewe aini yako yaona. Basi lao wangepelekwa wao haswa, Mwenyezi Mungu akawapangia msafara Makuraishi wote wale waliokataa Isra na Mi'raji, na makafiri wa dunia nzima, na mustashriqina na mulhidina, wakapelekwa haya jamaa wendao Isra na Mi'raji. Laqalu innama sukirat absaruna, wangesema tumefanywa uchawi, tumerogwa macho yetu. Bal nahnu qaumun mashhurun, bali sisi tumerogwa, tumefanywa uganga jamaa. Kwa hivyo hatuna haja sisi ya kusimamisha huja alikwenda hakwenda. Qur'ani ishatwambia hii safari ni hakika, na sisi ikiwa mtu ataka kujadili kifungu cha Israi na Mi'raji, kwanza ajadili Qur'ani yenyewe. Je, ni maneno ya Mwenyezi Mungu au si maneno ya Mwenyezi Mungu?
Akishinda kwamba Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, ana haki aseme na yaliyomo ndani yote siyakubali, likiwemo hili la Isra na Mi'raj. Lakini wameambiwa leteni mfano wa Qur'ani. Lau wangekusanyika majini na wanadamu, law ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Lau wakakusanyika majini na wanadamu walete Qur'ani yao, ikashuka challenge, wakaambiwa bi'ashri suwarin, leteni sura 10. Wakashindwa, wakaambiwa suratin min mithlihi, sura moja tu basi mfano wa sura za Qur'ani. Sura fupi katika Qur'ani ni hii tuloswali na magharibi, inna a'tainaka al-kauthar, leteni sura yenu. Pia wameshindwa. Kwa hivyo Qur'ani imewashinda na yaliyomo Qur'ani mimbabi aula yamewashinda. Sisi tuamini wala hatuna wasiwasi. Na baadhi ya asbab, tukiingia katika maudhui yetu, baadhi ya asbab zilopelekea kupatikana safari kama hii, kwa bahati nzuri ilikuwa ndio khutba yetu ya Ijumaa leo. Said Saleh Izudin amezieleza baadhi ya asbab na kuonesha namna gani hii safari si mu'jizatur risala. Hii safari si mu'jizatur risala. Lengo lake sio kwamba kuonesha kwamba Mtume Muhammad ni mtume au si mtume, utume wake ni wa kweli au si wa kweli, sio lengo la safari hii. Hii ilikuwa ni makruma, ni muujiza, lakini muujizatu takrim wa tashrif limaqamihi almunif sallallahu alaihi wasallam. Ni muujiza, ni miracle, ni khariq lilada, lakini lengo lake kuonesha cheo na sharafa na daraja na nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio lilokuwa lengo. Ndio aliudhiwa, kwani ni kila anayeudhiwa na anayekerwa na anayepigwa na anayeuliwa jamaa zake hupelekwa mbinguni? Kila anayefukuzwa kwao hupelekwa mbinguni? Haya yalikuwa ni mambo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi ya ulama siyar hawasemi mu'jizatul Isra wal Mi'raj, husema khasisatul Isra wal Mi'raj. Yani hili jambo ni katika khasais an-Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo Mwenyezi Mungu amemhusu yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine hayapati. Yeye ameambiwa inda sidratil muntaha indaha jannatil mawa. Nani mwingine atakaye kufika sidratul muntaha? Sisi yetu wa anna ila rabbikal muntaha, kaburini huko ndio ukomo wetu. Twende mbio tufanye amali mzuri, lakini mwisho hakuna Isra wala Mi'raj kwa mwili na ruhu, isipokuwa iko Mi'raj ar-ruh au al-mi'raj ar-ruhi, ambayo kwamba ni swala zetu tano na dhikrullah subhanahu wa ta'ala wama wala. Ukiswali ruhu yako yapanda enda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yatakuja kuelezwa ni katika thamarat, ni katika hayo matunda ya safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika zile sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutendekezwa na Mola wake. Aliambiwa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri Muhammad kama walivyosubiri mitume wale ulul azmi watukufu wakubwa kabla yako wewe. Na mwenyewe alikuwa akiwakumbuka. Mmoja ni Saidina Musa, kila akiudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema rahimallahu akhi Musa faqad udhiya bi akthara min hadha fasabar. Pamoja na kwamba mtume yeye ameudhiwa zaidi, lakini aona yawe ndani wake ni zaidi kuliko yake yeye. Nani alikuwa adui wa Saidina Musa? Ni Firaun. Lakini mtume atuambia kuhusu Firauni wake, Firauni ashaddu min Firauni Musa. Abu Jahl alikuwa mkorofi zaidi kuliko Firauni wa Musa. Kwa hivyo na udhia uliokuwa ukimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa zaidi, bali alisarih katika baadhi ya ahadith, walaqad ukhiftu fi rabbi ma lam yukhaf bihi ahad wa udhitu fi rabbi ma lam yu'dha bihi ahad, au kama qala alayhi salatu wassalam, mimi nimetishiwa maisha yangu na heshima yangu. Hakuna mtu katika dunia hii na tarehe ya binadamu ametishiwa maisha kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tarehe iko wazi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au liyuthbituka au yukhrijuka au yaqtuluka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Watu waliweka meeting katika nyumba ya babu yake Qusay kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtoa. Waiha qaumin adhaw nabiyan biardhin waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wadhibau akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Ole wao, maangamivu ni ya watu ambao kwamba walimfanyia chuki Mtume sallama, wakamwekea magengi na mipango mibaya na vitimbi na majungu. Biardhin, katika ardhi tukufu ya Makka, alifathu dhibabuha wadhibau, paa na mayuru na wanyama wote walikuwa wamemzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata mawe yalikuwa yakimpenda Mtume na miti na kila kitu. Lakini wakamtoa, wakamuudhi, wakamuulia watu wake. Yote yalimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho ni Taif alipokwenda, kama tulivyosikia, kutafuta nusra, fakhadhalahu ahlu Taif. Lakini pamoja na kwamba wamemwangusha kwa fikra zao, kumbe wamemuinua katika haqiqati al-amr, ukweli wa mambo. Saa nyingine waweza kukataliwa, kumbe ndiyo sababu ya kuinuliwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, na hii ni lisanul maqal, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Akamwambia mtume wake kwamba ikiwa ahlul ardhi jafauka wa qalauka wa'adhabuka wajarahuka waadmauka, ikiwa walioko ardhini hawakukutambua cheo chako, wamekutukana Muhammad, wamekuudhi, wamekuonea, wamekudhulumu, wewe umewaletea kheri, wewe wawatakia pepo na mazuri, wewe wawatakia radhi za Mola wao, wao wakawa wakutakia mabaya. Kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Yeye awatakia waokoke, wao wakataa mazuri aliyokuja nayo Mtume sallama. Na Mwenyezi Mungu atuambia hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, alokuletea mazuri na wewe mpe mazuri, lakini wakamlipa ubaya. Lakini mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote mtu mwenye tabia nzuri huonekana wakati anapokosewa. Tafsiri ya al-khuluq al-hasan, ma huwa al-khuluq al-hasan? Al-khuluq al-hasan ni kusubiri tabia mbaya za watu wengine. Hiyo ndio al-khuluq al-hasan. Lakini anayekupigia salamu, assalamu alaykum, wa alaykum salam, na kitabasam, wewe ukamfunulia na meno, bado walipa tu. La, al-khuluq al-hasan law yamassu an-nudhara hunun min an-nari lamakhtira lin-nudhari as-sila'u. Al-Imam al-Busiri atuambia uwe kama dhahabu, kila ukiingizwa katika moto wewe wazidi kuswarifika, wazidi kung'ara. Wal'udu ma lam tafuh minhu rawaihuhu lam tafriq an-nasu baina al-'udi wal-hatabi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kile kipande cha udi ukasema leo harufu mzuri udi. Ndiyo, lakini ile harufu haikutoka mpaka ilipokuwa juu ya kaa la moto. Wa ila tutatofautisha namna gani baina ya kipande cha udi na kipande cha kuni? Vote ni mti, mpaka kaa la moto lije tena lile kaa lile kundu kiwekwe kile kipande, tutakisikia hiki ni kuni ni bwana, hii ni udi. Sasa ilo kaa la moto ni huko Taif alikokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yale yalomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa atoka tu harufu mzuri za tabia zake alopewa na Mola wake, alopambwa na Mola wake. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika ay bi nubuwati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe Muhammad uko juu la tabia njema. Huwezi kujua tabia za Mtume mpaka usome historia yake, tarehe yake, sera yake, uone yale mabaya yalomfika na subra aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wa in aqabtum, mwisho wa suratu An-Nahl, ambao baada yake tuyafuatia suratu Isra. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, ikiwa utalipa kisasi lipa, lakini vile vile mathalan mtu amekupiga kibao, ili umlipe vile vile na wewe umpige kibao kile kile. Sasa kwanza tutapima, maana kuna watu sallu ala nabi, kuna watu mikono yao kama vile vapaka vile tap, na kuna watu wakimsumua mtu ubao aweza moja kwa moja mpaka ICU na pengine mpaka kaburini moja kwa moja. Sasa tuangalie kile kibao alopigwa, na alopigwa pengine ni mtu hafifu, alopiga kibao ni mtu mwenye nguvu. Ukilipa kisasi utakuwa bado hujalipa, umelipa kwa kiwango cha chini. Na ikiwa alopigwa ni hafifu, ni mwenye nguvu, alompiga ni mtu dhaifu, akipigwa yeye ataonewa au atakufila mbali. Tumeona mambo haya, mambo ya vibao yamo ndani ya Qur'an. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, Nabii Allah Musa alimpiga kibao tu yule kimoja tu, kaburini bila visa, maa salama, kibao kimoja tu. Lakini naye alikuwa Musa. Sasa wako watu Mwenyezi Mungu amewapa nguvu. Kwa hivyo wa in aqabtum faaqibu bimithli, ikiwa huwezi kulipa vile vile, Mwenyezi Mungu akamwambia wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, subiri. Hakika katika kusubiri ni kheri kwa wale wenye kusubiri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwalipa. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subiri. Na ndio wasia alomhusia mtume wake, alimwambia unayo ruhusa ya kulipiza kisasi, lakini mimi Mola wako kwa kuwa wewe tushakusifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wasbir tu, hakuna hili wala hili. Kwa nini subiri? Wama sabruka illa billah, subra yako haipotei, wewe wasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na yatosha mwenye kusubiri daraja na sababu ya kumpa utulivu wa moyo wake kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Inna Allaha ma'a sabirin. Yule aliyokudhulumu, aliyokuonea, amemtukua Mwenyezi Mungu, amemleta saidi yako, amekutajirisha, amekupa nguvu isiyokuwa na mfano. Lakini ukilipiza kisasi ni maana kwamba umeamua basi we mwenyewe na yule alokudhulumu. Wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Alladhina ittaqaw ni wenye subra, kwa sababu ajua mimi siwezi kulipa kisasi kile kile, ima nitakuwa nimezidisha nikivuka mipaka, na Allah la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuvuka mipaka hata kama walipa kisasi. Kwa hivyo mimi nimeamua kusubiri. Hiyo ni takwa, ni ucha Mungu. Na juu ya kusubiri samehe, walladhina hum muhsinun.
Na haya yako katika surati Al-Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Naam. Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ya kwamba Mwenyezi Mungu awapenda wenye kuficha hasira na wale wenye kusamehe na wale wenye kufanya wema. Maana ufiche hasira, umsamehe, kisha umuunge yule alokukata, umpe yule alokunyima. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Na hizi ndio tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ukiwa namna hiyo, ewe kipenzi chetu, ewe mtumi wetu, baada ya yote yalokufika, iangalie aya inayofuata, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra. Hayakuja hivi hivi, si kwamba mtume alikuwa amelala kwenye uwanja wa Kaaba au kwenye nyumba ya Daru Ummi Hani, kwa ikhtilafu za riwayat. Wakaja malaika kabla ya kulala, alipitiwa na mambo mtume swalla sallam mazito. Kwa hivyo hii safari akufanyiwa mtume swalla sallam ya kwamba Mwenyezi Mungu awa challenge Makuraish ili wao waamini na wao wafanye safari kama hiyo. La, mtume mwenyewe hakujua hii safari kwamba itatokea, lakini na Mwenyezi Mungu akawa ashampangia. Sasa ni takrima, ni tashrif kwake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni usiku ambao kwamba haufanani na usiku wowote, na haukuwa ni usiku mzima kama itakavyokuelezwa. Hiyo nayo ni miujiza ndani ya miujiza. Leo ingekuwa ni usiku mzima ni miujiza, kef ni sehemu chache ya usiku. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungua safari hii katika kutusimulia kisa kwa neno adhim, neno zito, subhan, ay tanazzaha wa taqaddas amma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametakasika, Mwenyezi Mungu ni msafi, hanasibishwi na sifa yoyote au hainasibishwi kwake na sifa yoyote ya punguani. Hana upungufu. Mwenyezi Mungu ni sahibul kamali mutlaq. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekamilika kwa kutilikiwa. Kamalun fi dhatihi, kamalun fi sifatihi, kamalun fi asma'ihi alhusna, kamalun fi af'alihi subhanahu wa ta'ala. Subhana alladhi asra. Ikawa sura au kisa kitaelezwa kwa level hiyo, kwa kabla hujasikia yatakayokuja, kwanza mtakase Mola wako. Je, tukisema subhanallah ni kwamba Mwenyezi Mungu ana uchafu ama ana sifa ya upungufu, sisi tumsafisha kwa kusema subhanallah subhanallah? La, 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 abadan. Sasa maana yake nini? Maana yake nazzih sahata qalbik an ta'taqida khilafa kamalihi subhanahu wa ta'ala. Safisha wewe mwenye kusema subhanallah moyo wako, usiitakidi itikadi mbovu kwa Mola wako. Atakueleza mambo wewe tangu mbele ushakubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kufanya atakalo. Kwa hivyo hakuna katika moyo isipokuwa ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitakidi nguvu zake na uwezo wake. Mwenyezi Mungu ana kitu chaitwa talaqatul qudra. Talaqatul qudra, yani kudra yake haina limits, uwezo wake hauna mipaka. Kila ambalo waona haliingia akilini kwake si jambo, si lolote, si chochote. Akili yako ni kitu kidogo, hiyo akili yenyewe yenye kuwaza jambo fulani Mwenyezi Mungu aliweza haliwezi ni kiumbe chake Subhanahu wa Ta'ala, hiyo akili. Na hayo mawazo pia Ni khalqun min khalqihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweza, ndio akaifungua hii sura subhana. Na maadamu tushasema subhana, tushamtakasa Mwenyezi Mungu, hatushangai yatakayokufuatia. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Kilma cha asra ni kumpeleka usiku. Sara ay madha au masha laylan. Sara ni mtu amekwenda usiku. Sasa kuna haja gani kuambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, na asra tayari ishafidisha kwamba ilikuwa ni usiku? Asra kwanza Mwenyezi Mungu hakutuambia subhanalladhi sara abduhu laylan. Asra, ametakasika, ametukuka Mola ambaye kwamba asra, yeye huyo alotukuka ndio alompeleka. Biabdihi, amempeleka mja wake, laylan, sehemu ya usiku. Amempeleka mja wake usiku, lakini sehemu ya usiku. Sasa hapa ni katika ujinga mkubwa sana mtu kusema kwamba itakuwaje Muhammad na yeye ni binadamu aende safari ndefu ya ajabu kama hiyo katika sehemu ya usiku. Mwenyezi Mungu amekwambia asra, hakukwambia sara abduhu. Alioifanya kazi hiyo ni yeye, na kabla hajakwambia asra amekwambia subhana. Wewe ile subhana hukuitakidi kwanza, ndio maana ukawa na shaka na asra. Na utaona kila mwenye kupinga pinga mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudra na uwezo na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba tauhidi yake ni feki au hana kabisa. Hana aqida, hana tauhid, hana ta'dhim, hamjui Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaona kila jambo la miujiza kwake ni zito kulisadikisha, kwa sababu aamini akili yake peke yake. Na hiyo ndio hawa alituambia Mwenyezi Mungu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Mtu akishakuwa afuata hawa ya nafsi yake hawezi kuamini isipokuwa kile kitu ambacho kwamba akili yake itamwambia hiki ni sawa. Imekuwa Mungu wake ni akili yake. Na hii ndio hali ya walimwengu na binadamu wengi ambao kwamba wamekosa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walomjua waikubali subhana. Kwa hivyo subhana alladhi asra, mfano wake tukipigia na mifano kama mtu aseme mimi nikwambie nimembeba mtoto wangu wa miezi 3 nikapanda naye gorofa ya 10. Nimembeba mtoto wangu wa miezi 3 nikapanda naye mpaka gorofa ya 10. Ni upumbavu mkubwa na ujinga wa upeo mtu aniulize ilikuwaje mtoto wako wa miezi 3 akapanda mpaka gorofa ya 10? Nimekwambia mimi nimepanda naye mpaka gorofa ya 10, waniuliza mtoto wangu alipanda namna gani mpaka gorofa ya 10? Ndio hayo subhanalladhi. Mwenyezi Mungu akwambia asra, alompeleka ni yeye. We mtizame yule alompeleka, usitizame alopelekwa. Mwamdhulumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwamuonea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwamjua alomtumiliza anao uwezo huo. Ndio wakawa hawajadili kuhusu uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada kwa Mwenyezi Mungu ashawaambia sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Tutawaonesha aya zetu fil afaq. Afaq yatafsirika tafsiri ya kwamba ni nyanja, majal, nyanja mbalimbali. Hakuna ilmu wala research itakayokufanywa na binadamu isipokuwa mbele atamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, watu wapinga haki, watu wapinga kudra Mwenyezi Mungu, na filhali ndani ya nafsi zao wajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na uwezo anao. Asra biabdihi, na hapa ikatumika abd, hakusema binabiyihi bihabibihi. Na hii kutumika abd ina alaka, ina mafungamano na huko nyuma tulikueleza tabia zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na subra, na subra min lawazim al-abd au min sifati al-ubudiyya lillah subhanahu wa ta'ala. Waona mwambia wasbir wama sabruka illa liannaka abdu, ya abdallah isbir lillah. Na yeye ndo ashraful abid sallallahu alaihi wasallam wa imamu ahli at-tauhid. Kwa hivyo yuko mbele katika kila tabia njema. Mwenyezi Mungu amwambia subiri, akasubiri. Vumilia, akavumilia. Samehe, akasamehe. Alipokuwa amevaa nguo yake ya ubudia, ya kwamba yeye kweli ni mja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamsifu kwa sifa hiyo ambayo hakuna sifa kubwa baina ya kiumbe na Mola wake zaidi ya Mwenyezi Mungu kumkubali kuwa wewe ni mja wangu. Al-abd al-makhsus, al-abd al-mahbub al-kamil. Mtume sallam ndiye mja ambaye kwamba apendwa na Mola wake na alokamilishwa na Mola wake katika ukamilifu wa kilele cha ukamilifu wa binadamu. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi. Mekamilika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Balagha alula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi sallu alayhi wa alihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amekamilika ubinadamu wake, kwa hivyo ni mja ambaye kwamba astahiki kusifiwa. Mwenyezi Mungu akamsifa biabdihi, mja wake kweli. Na kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini watofautiana katika maratibul ubudiyya, watofautiana katika zile daraja za kuwa wao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na hakuna sharaf kama kujikubali kwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, ukakubali Mola wako akuswarifu kwa kadhaa yake na kadari yake, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote yale yaliyokuwa kimfika aliyakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukubali, tusishindane na Mwenyezi Mungu. Sitaki hili, nataka hili. Wewe ni abd, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Sisi twaswarifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikuletea mazuri unayoyapenda, shukuru na utekeleze shukurani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mazuri uyaswarifu katika haki yake, na akikuletea mitihani usubiri, uwe mja mwema wa kusubiri. Wasbir wama sabruka illa billah. Na mitume wote walikuwa wakijisifu namna hiyo. Na Saidina Isa alipoulizwa alisema inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani mubarakan ainama kuntu ila akhir alayat. Na al-allama Sheikh Qadhi Iyad katika mashairi yake asema wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Katika mambo yaliyonizidishia mimi sharaf, utukufu, watihan, nikawa mimi najiproud, wakitu bi akhmusi ata'u thuriya, nikakaribia mimi kwa furaha yangu niruke mpaka nikanyage nyota ya Thuriya. Kitu gani? Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni pale Mola wangu uliponikubali na mimi kuingia katika neno lako ya ibadi, enyi waja wangu. Kisha wa ansayarta Ahmad li nabiyya, ukamjalia Mtume Muhammad Ndiye mtumi wangu. Mimi ni katika khairu umma kwa sababu mtumi wangu ni sayyidul anbiya wal mursalin. Na haya ndio mambo ya kujifakharisha. Muislamu usiwe mnyonge, we ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumi wako ni Mtume Muhammad. Inua kichwa chako juu, upige makamama Uislamu wako, utangaze Uislamu wako, mtangaze mtume wako, usione haya. Ndio ulama wakatuwekea ada nzuri kama hizi na sunna njema kama hizi za fiqhul munasabat, kuweza sisi kukumbuka matukio yaliyopita katika tarehe ya Uislamu, tarehe ya sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuweza kukusanyika katika hali kama hii. Ulimwengu mzima wazungumza al-Isra wal Mi'raj, nchi mbalimbali, ulamai wakubwa wakubwa, vituo vya ilmu vyenye kutegemewa sehemu mbalimbali. Leo ni aibu kwa Muislamu kusema kwamba mambo kama hayo hayafai. Yanayofaa ni yapi? Tuwaeleze wachezaji mipira, tuwatangaze. Aya ya Qur'ani ishatwambia, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu. Nyinyi mwatuambia tufuate wattaba'u nura. Kwanza aya haikuanza hapo, hicho ni kifungu cha tatu cha mwisho. Tuanze huku wa'azzaruhu, amanu bihi, sote tumeshirikiana, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachofuata wa'azzaruhu, at-ta'zir huwa at-tashhir katika lugha. Kumwaziri mtu ni kumtangaza. Fulani jamanini ni mbaya, ana mwendo mchafu, umemwaziri, maana umemtangaza. Sasa muazirini Mtume Muhammad, wa'azzaruhu, wakamtangaza. Na moja katika njia za kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kila yakija yale matukio yanayofungamana na sera yake na tarehe yake yasipite hivi hivi. Umma una haja, hasa katika zama zetu za mwisho hizi, watu wako katika ghafla, hasa wakisikia safari kama hii wapata nguvu katika imani zao, wapata moyo na msukumo katika kumpenda na kumtambua mtume wao. Vipi mambo kama haya hayafai? Muislamu mwenye busara na mwenye ilmu na mwenye hikma hawezi kusema maneno kama hayo. Kwa hivyo wametuwekea wanazuoni, na kabla ya wanazuoni kuweka, Qur'ani ishatuhimiza mambo kama haya yawe ni yenye kupatikana katika mujtamaat za Kiislamu. Aya tuambia lailan min almasjidi alharami, sehemu tu katika sehemu ya usiku. Maana alikwenda akarudi, walamma yabrud alfarshu, bado lile tandiko lake alikuwa amelalia Mtume swalla sallam bado lina umoto umoto wa mwili wake. Binadamu akilala kwenye godoro au sehemu yote alolala, mwili wake huacha joto pale. Lile joto ukiamka ukienda chooni kujisaidia usiku, ukirudi ishaburudika. Ni muda mchache sana joto la mwili lina kubaki katika sehemu iliyolala. Basi Mtume alikwenda Isra na Miraji, akarudi bado tandiko lake halijapoa ule joto la mwili wake. Sallu ala nabii, ili uone kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba alikwenda safari akamaliza masaa na masaa, la, lailan juz'un min al-layl yasir, sehemu chache katika usiku. Ikaanza safari min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa. Ilitoka katika al-Masjid al-Haram ikaelekea msafara wa Bwana Mtume na Sayyidina Jibril, na itaelezwa insha Allah Taala kuelekea al-Masjid al-Aqsa. Na hizi ni sehemu tukufu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza na akaziinua cheo chake na daraja yake. Al-Masjid al-Haram wal-Masjid an-Nabawi wal-Masjid al-Aqsa. Hii ni misikiti mitatu alotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathi masajida, al-Masjid al-Haram wa masjidi hadha wal Masjid al-Aqsa. Mtu asifunge safari ya nadhiri Kwamba mimi nikipoa ugonjwa wangu au nikipata haja yangu nitafunga safari, nimeweka nadhiri niende kuswali msikiti wa Makka Al-Haram Al-Makki, au msikiti wa Mtume Madina, au Al-Masjid Al-Aqsa aliyoko Palestine. Sawa, lazima nadhiri yako ukaitekeleze katika moja katika misikiti hii. Ikiwa umeainisha, umehusisha, umetaja nadhiri yangu nikiipata nitakwenda msikiti wa Makka, basi hufai kwenda Madina, wala haiondoke nadhiri kwa kwenda Masjidul Aqsa, sababu Masjidul Haram iko juu zaidi, rakaa moja kwa rakaa 100,000. Lakini ukisema nadhiri yangu nimeweka Masjid an-Nabawi iliyoko Madina, ukaenda Makka basi sawa, sababu Masjidul Haram iko juu kuliko Al-Masjid an-Nabawi. Au ukasema nitakwenda Al-Masjid al-Aqsa ukaenda Madina, nadhiri yako itaondoka. Je, baki ya misikiti? Baki ya misikiti ni kama ilivyo. Ukisema nimetia nadhiri mimi nikipata haja yangu nitakwenda kuswali msikiti wa Shibu rakaa mbili, ukiswali Jundani ni sawa, ukiswali Sarigoi ni sawa, ukiswali Sakina ni sawa, ukiswali msikiti Musa ni sawa. Misikiti yote ni sawa isipokuwa misikiti mitatu. Na Mwenyezi Mungu akajalia kiumbe mtukufu kama huyu sallallahu alaihi wasallam iwe safari yake ni katika mwezi wa Rajabu, mwezi ambao kwamba ni mwezi mtukufu, Shahrullahil Haram, na ianze safari kutoka mahali patukufu kwenda mahali patukufu, kupelekwa katika safari tukufu kwenda kuonana na Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni safari iliyokusanya matukufu na utukufu kwa kila namna. Kaifala, itakuwaje isiwe namna hiyo? Nayo ni safari ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mengi yaliyomo ndani ya safari hii, na katika masala ambayo kwamba yana utata ama yana khilaf baina ya wanazuoni ni masala ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa safari hii, je, alimuona Mola wake au hakumuona? Hayo Ahlus Sunna wal Jamaa wakubali kwamba kumuona Mwenyezi Mungu yamkinika, lakini yatakuja kuelezwa haya masala insha Allah katika tafsil ya safari insha Allah itakayokuelezwa na Said Izudin insha Allah taala. Lakini iko na kauli nyingine, wengine wasema la, hakumuona, na ni ule ushindani uliokuweko baina Saidina Abdullah bin Abbas na walomuunga mkono, nao ni jopo kubwa la masahaba, na Sayyidatuna Aisha na walomuunga mkono. Wala hayo hayawafanyi Waislamu wakazozana au wakashindana. Alimuona hakumuona, alimuona hakumuona, vita. Hizo ni katika furu' al-aqida, ni katika mambo ambayo kwamba hayana lazima ya kulazimishana kama kuambiana Mungu ni mmoja, hayana lazima hiyo. Na maadamu, na hii ndio raha ya ilmu katika masala yoyote, ni kuonyeshwa Waislamu kauli zote zilokuwekwa katika masala yale. Kisha naweza kusema mimi naunga mkono zaidi kauli fulani au rai fulani kwa sababu naona hoja zao zina nguvu zaidi, lakini na hizi ni rai ziko na wana hoja zao. Hiyo ndio ilmu. Mmoja katika ndugu zetu alinifurahisha sana kwenye masala ya mwandamo wa mwezi Ramadhani. Alizungumza darasani akasema haya masala ni katika masail khilafia, ni masala ambayo wanavyoni wamekhtalifiana, na ni kweli wanazuoni wamekhtalifiana masala ya kuzingatia matali au kwamba ru'ya ni ya mahali popote itakayokuonekana, ni ru'ya ya watu wote, au kila watu waangalie kulingana na matlai yao.
Akasema ni masala khilafia, na mimi nawatupia taraful khayt katika masala haya, nawatupia ncha ya uzi, nyishikeni huko, mimi nashika huku. Naona kwamba rai, kwa vile huku kwetu watu wazingatia matlai, kwa hivyo hakuna ubaya ikiwa hilo litawafanya watu wawe pamoja, tukubali tufuate rai ya matlai, kwa sababu ni matali ni shiki ya pili katika masala haya, na iko dalili zake na kila kitu baina wanazuoni. Suala ni masala ya kuonekana mwezi tu ndo kuna kauli mbili au masala mengi? Masala mengi sana ni khilafia. Basi tuitabikishe hiyo kaida, kila masala ambayo kwamba wanazuoni wametofautiana, tuambie watu kuna kauli hii na kauli hii, kisha sema mimi napendelea zaidi kauli hii kwa sababu naona hoja zao zina nguvu zaidi. Lakini na wenye kufuata rai hii au kauli hii pia wanazuoni wana hoja zao na wenyewe wamezitegemea, ili kusipatikane mizozo katika jamii ya Kiislamu. Niwape faida, munkar ambao wafaa kukatazwa ni munkar ambao kwamba ni mujma alayhi, masala ambayo kwamba hayana khilafu baina wanazuoni. Inaqada al-ijma'u ala tahrimihi, wanazuoni wote wasema jambo lile ni haramu. Kabla yao kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam zimetangulia kuharamisha. Bas khalas, lile tutalikataza, ni munkar ule. Kama munkar wa kusengenya, kama munkar wa Waislamu kuteta, kukatana. Walau usiniambie, je, ikiwa wamekatana wameteta kwa masala yana khilafu, mataka kuondosha khilafu kwa kufanya munkar? Khilafu iliyoko baina wanazuoni huondoshwa kwa kufanywa munkar. Munkar ni Waislamu kugawanyika. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Je, aya hii ina kauli mbili? Yani wengine wanasema yafaa kufarikiana, wengine wanasema Waislamu haifai kufarikiana. Qawlan wahidan wala tafarraqu, qawlan wahidan wa'tasimu bihablillah. Kwa hivyo tuweni wa kweli katika masala yote yenye khilafu, si ya mwezi peke yake, si ya saumu ya Arafa peke yake, si masala yoyote ambayo kwamba yana khilafu. Tuweni wa kweli na tuwabainishie Waislamu ili watu wafaidike kielimu. Kisha mtu akibaki na msimamo ambao msimamo ule yeye ameuona ni wasawa zaidi, afuate ala ras wal ain, na mwingine akifuata ambao kwamba ameona dalili zile na hujja zile na wanazuoni wale wana nguvu zaidi kwa hujja zao, pia afuate ala ras wal ain. Uone jamii ya Kiislamu watu watashirikiana, watasaidiana, watapendana, watatembeleana, watakuwa na nguvu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Maudhui si hayo, lakini kwa kuwa masala haya ya ru'yatullah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtume alimuona hakumuona, ni moja katika masail pia watu huvutana vutana barazani na katika social media na hayastahiki yote hayo. Ni masala yako kama masala mengine. Waislamu tujifundishe kwamba kuna masail ambayo kwamba ni khilafia, hatufai kugombana kwa masala kama hayo. Na nina hakika ndugu yangu Sheikh Saleh Izudin na kila mwenye mashrab ya ilmu ambayo kwamba ni ina wasatia, alingania katika umoja wa Waislamu na kuungana Waislamu na kushikana Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa leo atupe baraka na nafuu ya darasa kama hili. Nimetangulia kusema kuwa sitoiingilia hii safari kwa sababu itaelezwa kwa tafsil, na raha ya tukio kama hili ni kuelezwa kwa makini na kwa tafsil mpaka limalizike, watu wafaidike na darasa zipatikane na mazingatio yapatikane. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu njema katika mwezi huu wa Rajab, na ajalie mwezi wa Rajab ukiondoka uondoke kwa kheri, Na atupe umri tuweze kuidiriki mwezi wa Shaaban, na vile vile atupe umri kwa ukarimu wake tupate mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna wengi walitamani Ramadhani ya mwaka jana hawakuiona. Ramadhani imekuja muondoka. Na sisi tumlilie Mwenyezi Mungu. Na katika kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani ni kugura maasi na kugura machafu na madhambi na kuwa katika msimamo wa istiqama na kuzingatia haya yatakayokuelezwa katika safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaona walajiriba, je aliwaona katika hali gani? Aliwaona wazinifu, je aliwaona katika hali gani? Aliwaona wenye kutoa sadaka, aliwaona katika hali gani? Aliwaona wenye kukhini amana, aliwaona katika hali gani? Yote hayo ndio tunayotakiwa ya kuyaepuka tuyaepuke, ya kuyashika tuyashike, mpaka Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kukaribishana katika madarasa ni sunna ya mitume. Taona katika safari huko Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akikaribishwa na mitume wenzake kumwambia marhaban bil akhi salih wan nabii as-salih, karibu wewe ni ndugu mwema, ni mtume mwema. Watu wenye kufanya da'wa hawatukiani bwana, hupendana, hukaribishana. Kama hivi leo Sheikh Saleh amenikaribisha katika darasa lake, anambia marhaban bil akhi salih, mimi ni Saleh na yeye ni Saleh. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni amin katika ahlus salah dhahiran wa batina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin wal afw.